Hot power. Hot power.
Hii ni siku nyingine tena ndani ya Hot Power on your Fantastic Online TV, I mean MiniTalkTz, na leo niko na Salum Stika ambaye huyu ni muongozaji wa filamu nchini. Tumepiga naye mastori kibao kuhusiana na career pamoja na vitu vingine. Stick around on that one exclusive interview with him. It's online na Naja Yara with my unique voice on your Fantastic Online TV.
Hot power. Hot power.
Kwanza karibu sana mjengoni, lakini cha pili naomba tuliongelee hili swala la vijana wenzetu ama wapambanaji wetu kuweza kupata tuzo kule nchini Kenya kutokana na ubora ama uzuri wa kazi zao, akiwemo director Mudi Sule.
Ya, ni kitu kikubwa, ni kitu kinachotia moyo na faraja kwa wasanii wa Zanzibar. Kwenda Kenya na nchi nyingine kupata tuzo, kuleta Zanzibar, kushiriki wa matamasha inatia moyo. Inatia moyo kwa sababu ukiangalia hali ya mazingira tasnia ilivyo, ni sisi ndo tunajua magumu mangapi ambayo wasanii wanapitia. Kuna wengine wanaona tu zile tuzo, wanatoa pongezi tu kwa tuzo, lakini sisi tunajua zile filamu zinaandaliwa katika mazingira magumu kiasi gani. Wasanii wanasafiri katika mazingira magumu kiasi gani.
Hayo mazingira magumu yanatokea wapi wakati tayari serikali ilishawapa shavu na ilishawapa nafasi ya upendeleo ama kuhusiana na mazingira yenu ya kiutendaji, lakini pia na katibu mtendaji pia naye alitia swala, alitilia mkazo ama kwamba hili jambo ni kweli mumepewa hiyo nafasi.
Hot power. Hot power.
Mimi nimeshawahi kusafiri kutoka nje ya Zanzibar kwenda kushiriki tuzo, kushinda tuzo na kurudi hapa. Mpaka leo bado tunasafiri kama ombaomba. Hata leo waulize watakaporudi Kenya, waulize mazingira ya kwenda na kurudi wamesafiri katika hali gani.
Maombaomba vipi sasa, kwa sababu serikali wanajisifia kuwepo na nyinyi au kuchukua tunzo nje.
Kwanza uongo. Kwanza uongo. Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, mimi yani sijui nini niseme, lakini kikubwa ningewaomba tu watendaji wa juu waliangalie baraza kwa jicho la pili sana. Mambo mengi ambayo yanasemwa na katibu yanakuwa sio ya kweli. Kuna siku moja tulikuwa kwenye uzinduzi wa filamu, alisema miaka kama mitatu iliyopita, alisema mbele ya waandishi wa habari kwamba baraza lina mpango kutengeneza filamu takriban 500 kwa mwaka. Wasanii tukaangalia tukacheka, kwamba huyu katibu anajua filamu 500 ni nini? Filamu 500 mpaka leo hata sini moja hajawahi kutengeneza, wala hakuna. Na mpaka leo ukienda ukamuuliza mpango kazi wa baraza 2002, 2022, 2023 ni nini? Hakuna. 2023 sasa hivi mwezi wa 7 ushapita huu. 2023, 2024 mpango wa Baraza la Sanaa katika kukuza na kuendeleza sanaa yoyote ile Zanzibar ni upi? Hana mpango. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo anayazungumza kiukweli kwanza anatukosea sisi wasanii, kwa sababu anazungumza uongo ambao sisi wasanii tunaona uongo.
Lakini ndio hiyo inaanza.
Alisema katika pale pale ZBC aliwahi kuhojiwa, akasema wao wana kazi ya kutuombea location, mpaka sasa hivi wasanii hata tukitaka kushuti Ikulu wanaweza katuombea. Wewe ushawahi kuona Ikulu duniani watu wanaenda kushuti filamu, nyimbo, nini, ngonjera? Ikulu. Ikulu sehemu ya kuchezea?
Lakini hamjaomba na hiyo nafasi inaweza ikatokea.
Kuna duniani unaweza kwenda kuchezea ofisi ya rais. Ile ofisi ya rais ujue. Sasa unakaa unajiuliza katibu anaongea vitu anawaza nini? Leo ndo kakurupuka kaongea kwamba sijui kuna mikopo Tanzania bara inatoka.
Imagine kama mikopo, mna mikopo, hamuifuatilii mikopo.
Kuna mkopo wa Tanzania bara unaowahusu wasanii wa Zanzibar, haupo.
Akasema sasa live pale.
Watu wameenda mpaka bara, wameenda kuweka kambi huko na mikopo watu wamekosa. Tumekosa, hakuna mkopo ambao unatolewa Tanzania bara unawahusu na wasanii wa Zanzibar, hakuna. Lakini katibu unakaa unasema kusuka Zanzibar mpaka kwa kibali milioni 1. Kusuka ni kuvunja maadili, sawa eh? Kwa hiyo kumbe ukiwa na fedha unaweza ukaruhusiwa kuvunja maadili. Inaingia akilini? Sio vitu vya katibu mtendaji kwenda kuzungumza kwenye media kama ile. Sisi wasanii tunapambana kuiomba serikali yetu ya Zanzibar, kuiomba wizara yetu pili ya nini chini ya dada yetu Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, waziri wetu, watuletee na sisi mikopo, wasanii wakope, kwa sababu wasanii hawa wa Zanzibar hawakopesheki katika mifumo ya kibenki.
Kunaambia katibu hajui mifumo hiyo ambayo watu washai kuifuatilia.
Katibu hajui chochote kuhusiana na masuala ya sanaa. Huwa anajibu maswali Yanayomjia pale pale, majibu yanamjia pale pale, na ndio maana maswali yake yanapingana na uhalisia. Muulize msanii yote wa Zanzibar hii. Hivi anasema kwamba tatizo letu sisi hatutumii teknolojia. Hivi si anatushinda kwa kutumia teknolojia? Mambo mangapi sisi tunaibua ndo tunayapeleka pale Baraza la Sanaa? Kwamba kuna moja, kuna mbili, tatu naendelea. Kuna hili, kuna hili hapa hili sasa hivi inaendelea. Si ndo tunakesha kwenye mitandao, si ndo tunaiishi hiyo tasnia. Sisi tunaiishi hiyo tasnia. Kwa hiyo tunajua kila kitu kinachoendelea nje ya Zanzibar, ndani ya Zanzibar kinachohusu hii tasnia. Kwa hiyo hiyo mikopo si tulianza kuisikia mwanzo kabla yeye. Na watu wamekwenda mpaka huko kufuatilia mikopo. Hiyo mikopo ya bodi ya filamu, hiyo mikopo ya Baraza la Sanaa Tanzania. Watu wamekwenda kufuatilia, haiwahusu wasanii wa Zanzibar. Lakini wanasema kwamba sisi hatukopesheki kwa sababu hatuombi online. Sisi ndo tunafuatilia online kila siku. Tunadili kila siku. Kwa vitu wanavyozungumza kiukweli, kwanza vinamshushia heshima na vinalishushia heshima baraza letu la sanaa. Kwa hiyo ni vyema mamlaka zilizomteua hebu ziliangazie Baraza la Sanaa kwa kina. Miongoni mwa watu ambao wanashiriki kwa kiasi kikubwa kuirudisha nyuma sanaa ya Zanzibar ni katibu wetu mtendaji wa Baraza la Sanaa. Hafiti katika nafasi yake kiukweli.
Kwa nini kwa hivyo? Kwa sababu hata Mansalo nimeona amecomment kupitia page zile za ZBC kuzungumza kwa hata hizo tuzo ambazo zimezungumzwa. Tumeambiwa kuna tuzo, habari njema kabisa hizo.
Shehe, sio tu Mansalu, sio mimi tu, wasanii wote wewe wafate waulize, watakwambia kwamba hatoshi. Watu tu labda wanaweza wasiseme, na sisi wengine tuna uwezo wa kusema. Unasema kwamba Zanzibar tuna tuzo nyingi, ngapi? Zipi?
Hizo amezimention zifu hizo, wana tuzo, serikali inataka kuleta tuzo. Yeye ndo anapendekeza vitu, ni katibu mtendaji yule.
Shehe, tuzo ambayo ipo ya Zanzibar, Zifu ni international, lipo Zanzibar lakini ni international. Na ndio maana unaona mazingira ya filamu za Zanzibar kuingia pale magumu kweli kweli, kwa sababu vipengele vile, kanuni ambazo za kupitisha filamu pale Zifu zinahitaji uandalizi wa filamu, tuandae kikweli kweli, bajeti ziwe za kikweli kweli, ambazo hizo bajeti sisi hatuna. Tuzo iliyopo Zanzibar hapa inatolewa na Emerson, na Emerson tuzo yake mwaka huu anachagua, mwaka huu tunataka documentary tupu, na tuzo anatoa tuzo moja tu ya muongozaji, waigizaji, makameraman, watu wengine. Filamu si tu director, kuna vitengo vingi sana. Unapozungumzia Tanzania bara sasa hivi wenzetu wana tuzo za mikoa. Morogoro washatoa tuzo, Kigamboni wanatoa, sijui kesho kutwa hapo wanatoa tuzo. Kila mkoa umeandaa tuzo yake. Unasema Tanzania bara wana tuzo chache kuliko Zanzibar. Tuna tuzo ngapi Zanzibar? Wao Baraza la Sanaa tangu mwaka jana walitangaza kuja na tuzo zao, na tayari chombo cha habari bora walishakipa tuzo. Kipo walikitangaza siku hiyo hiyo, wanatangaza kwamba watakuja na tuzo, wakatoa na tuzo siku hiyo hiyo. Umeona? Mpaka leo ikimya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatangaza hadi alafu zinaishia hapo hapo, siku hiyo alotangaza ndo zinaishia hapo hapo. Waandishi wa habari nyinyi mlikuwepo ZBC kule siku alitangaza tuzo na akatangaza kuikipa chombo cha habari kimoja wapo tuzo. Mpaka leo kuna tuzo ilikuwepo.
Hot power. Hot power.
Okay, sawa, tumalizie na neno moja kwenda kwa wizara ama kwa serikali kiujumla juu ya hizi changamoto zinazojitokeza ili ziweze kupungua ama ziweze kuondoka kabisa.
Katika vitengo ambavyo vimesimama kule kwenye maadili yake, pengine katibu mtendaji sasa hivi angeitwa kwenda kuhojiwa mazungumzo yale aliyatoa wapi na aliyapata wapi na kwa ushahidi upi. Sasa wizara na viongozi wakuu waiangalie hii tasnia ya sanaa, inayumba sana, tofauti na wanavyoaminishwa. Maisha ya wasanii huku yapo katika hali ngumu sana. Wasanii wa taarabu, nenda kaone wazee wale wanapata tabu kwelikweli, wanafanya sanaa kwa sababu tu hawawezi kuacha, lakini mazingira ya sanaa huku ni magumu kwelikweli. Hizo kwenye filamu wasione watu wanapata tuzo hizo nje ya nchi, watu wakapata hapo ganda la ndizi kuonekana kwamba wanafanya kazi. Hapana, ni jitihada za vijana wenyewe wanapambana kwelikweli. Awali wanaungaunga nauli, wanakopa, ndo hizo filamu zinafanyika. Hakuna utaratibu mzuri na utaratibu sahihi wa kufanya hizo kazi. Kwa hiyo ni vyema viongozi wa juu wasikae tu ofisini au wakataka tu ripoti kutoka kwa walioteua. Waje huku waulize na wadau, hali ipoje? Hali huku ni mbaya katika sanaa zote, muziki, taarabu, filamu, hali haiko shwari.
Hot power. Hot power.
Zungumzia na swala la COSOZA. Wasanii wengi wanalalamikia baraza. COSOZA kukoje ukiwa ni mhusika mkuu huko na unajua na una uelimu nako?
Wasanii wengi wanalalamikia Baraza la Sanaa kwa sababu lenyewe ndio mlezi wa sanaa Zanzibar.
Kabla ujawa msanii lazima ukajisajili pale Baraza la Sanaa, utambulike kama wewe msanii, na kila unachotaka kukifanya Baraza la Sanaa ndio mratibu wa hizo shughuli za sanaa nchini. Sasa malalamiko mengi yamekuwa kwao kwa sababu wao ndio msingi wa sanaa. Kufa kwa sanaa hii na kukua kwa sanaa hii kuna wategemea wao. Kwa hiyo wao wakifa na sanaa hii inakufa. COSOZA hailalamiki sana kwa sababu kwanza nadhani aina ya watu waliopo pale COSOZA kwenyewe ni watu ambao kila mmoja amesimama kwenye maadili yake. Kila mmoja anajua nini anachokifanya. Na ndio maana unakuta wasanii wengi hawalalamiki COSOZA. Kila kitu kinafanyika kutokana kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu walizojiwekea. Lakini kingine ni ile uthubutu wa COSOZA kuwaita mara kwa mara wasanii na kujadiliana nao masuala mbalimbali yanayohusu haki miliki, matatizo yao wapi. Na ndio maana unaona COSOZA wanaingia mpaka katika baadhi ya vitu ambavyo wao pengine haiwalazimiki kuingia hivyo. Yanatokea hapa matukio, uchaguzi, COSOZA waliandaa mashindano hapa. Imetokea sensa, COSOZA wameandaa mashindano ya wasanii wa filamu kwa ajili ya sensa. Kitu ambacho wao wala si wajibu wao sana. Hivi vitu vyote vitakiwa vifanywe na Baraza la Sanaa Zanzibar, lakini havifanyiki. Ndio maana unaona wasanii wengi wanaifagilia COSOZA na shutuma nyingi wanazipeleka Baraza la Sanaa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wanahisi hayako sawa, na sio tunahisi, ndio ilivyo, hayako sawa. Na kama baraza lingewasikiliza wasanii basi mambo ange, kwa sababu watendaji wa baraza hawaijui sanaa. Unaweza kuta sawa dokta ana PhD ndio, lakini sio PhD ya sanaa ya Kiswahili. Kwa angekuwa anatusikiliza sisi wasanii wenyewe, angekuwa anapata kukaa na watu magwiji wa sanaa. Unaenda kwa kina Profesa Martin Mhando, unakaa nao unawasikiliza. Unakwenda kwa kina Chande Omari, unakaa unawasikiliza. Ungeelewa. Ukichukua uzoefu wa wasanii ukichanganya na PhD, ndio matunda tungeyaona.
Okay, alikuwa ni Salum Stika, ni muongozaji wa filamu tofauti tofauti nchini, na tumeona the way ambavyo ametiririka kutokana na changamoto ambazo zinatokea za hapa na pale ama katika tasnia, lakini pia kwake yeye mwenyewe binafsi. It's online and Anjayara with my unique voice on your fantastic online TV, I mean MiniTalkTz.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia akaunti yetu ya Instagram MiniTalkTz. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.